Ila sawa, sikiza.
Linawezekana.
Sababu mimi nataka cha uvunguni.
We vipi? Sharti utainama sasa.
Wewe nitainama kwa mimi sabini nijishushe nimombe msamaha maventishi na maventishi sasa tunakuwa hawa wanne.
Wanne wale wanakuwa
Watatu.
Chaneli yetu kama ilivyo kawaida, tupo hapa bwana na Mama Osam, tupo na Juma. Juma, vipi hali yako?
Fresh ndugu yangu kama kawa.
Uko poa?
Niko poa.
Mbona wewe unaga mambo mengi sana, upo simple.
Sina mambo mengi mimi. Sijua bwana, nimetulia zangu bwana.
Ulifanikiwa ile jambo lako ni?
Sijafanikiwa, naona na ugeni leo hapa nashangaa leo ugeni, sijui ugeni kitu gani kimemkuta ugeni huyu jamani.
Vipi ex wa mtu?
We acha ndugu yangu.
Ex wa Juma.
Si unajua mimi kama ile mtu wenye matunda sichoki kupigwa mawe. Mmeo unakuwa nishazoea. Kwa hiyo mimi kwangu majanga kila siku, yani hayaishi.
Pole sana.
Asante, ila kikubwa Mungu yupo. Kila kitu kimwachia Mungu bwana atakufanyia wepesi.
Lakini lile ombi vipi la ndugu yangu hapa?
Ombi la ndugu yako. Hapana, ngoja kuna mipango yangu nilipange nayo. Kama nitamueleza ataenda sawa, itakuwa hana shida. Lakini kama atakuwa simuelewi elewi.
Juma vipi ndo ombi bibie naona ameshaanza kukubali mwenyewe.
Bibi hapa na sisi kama wanaume mtu kwenye shida na unatumia fursa hiyo chance kukabili, yani ombi lako mtu alikubali yani. Sasa sijajua leo na shida gani.
Sio vizuri sana kufanya. Kwani yeye ndo ana shida au wewe ndo unayemhitaji?
Mimi sina shida.
Sio kwamba umempigia simu aje?
Kaja mwenyewe bibie bwana. Ndugu yangu unajua kaja mwenyewe bibie bwana.
Juma.
Labda na kipato chela nimsaidie labda sijua bwana mwezi wa Ramadhani huu.
Juma,
Labda daftari yangu labda sijajua ni.
lakini wewe si uliomba wewe ex wake.
Kipindi kile niomba ni ex wangu alinikataa. Niliomba ni mpenzi wangu alinikataa. Niliomba ni
Hivi ile ex kumbe ni mpenzi?
Ex ni yani kama Kiswahili fasaha ex ni kama mtu ambaye ni mpenzi wako.
Ni mpenzi wako.
Sasa leo mpenzi wangu amekuja leo.
Ex wako amekuja.
Ex wangu amekuja jamani.
Okay, Mama Osam, ongea bwana, nini shida?
Bwana sikiliza Juma, mimi nimekuja nina shida.
Ndugu yangu. Ehe.
Unajua matatizo yananisumbua sana.
Ehe.
Yaani mama Khadija ananiumiza kichwa unajua.
Mama Khadija huyo.
Huyu huyu.
Nini tena kufanya?
Yaani hata sielewi nitakabiliana naye nini. Sikiliza. Iko kama ulisikiaga historia kwamba mwanangu alishampiga yule bibi.
Mwana gani yule Osama Ehe.
Huyo huyo.
Aliuza nyumba, ndio, yes.
Aliuza nyumba mama Khadija.
Ndio nilisikiaga ile.
Umeona? Asikaka tamba tamba kama mikwala mingi sana hapa na pale hapa na pale.
Ndio.
Sikio mwanangu ghafla tu ndio maana mimi unajua huyu nishangae mimi ulikuwa unionione hata barabarani.
Ndio bwana hapa jana nakuona naona ex wangu na sauti imekauka, umepungua ghafla. Nikasema nini kimemkuta ex wangu?
Yaani wewe acha, tulia sasa mimi nakupa mkanda taratibu tunaenda.
Hebu nadisia kwanza.
Umenielewa bwana? Mimi yule siku hiyo bwana nimekaa. Kwanza siku nakaa tu. Ndani naona sielewi elewi vitu vya ajabu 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 ajabu.
Ndio.
Mimi sasa tatizo lao kija sometime mwenyewe sina wangu nini wananilinda wa huko kwetu huko.
Una walimu huko kwenu.
Kwa sometime utakuta mtu anakuamsha oya amka, afu unastuka nani kaniamsha?
Ndio.
Basi nikaona viupepo vya hapa na pale, vitu mabati yani kama vinamwaga mtu anamwaga mchanga. Mimi nikapiga dua zangu nikaona vitu vikatulia.
Ndio.
Siku ile ile Osamu fata yani akawa amelala sijamuona.
Kapotea.
Kapotea.
Ndani Osama kapotea.
Hii kapotea. Nikiangalia mlango uje kwa sababu funguo hata hivyo nalala nazo mimi.
Ndio.
Kwa kuwa namjua mwenyewe mambo mengi, sitaki akiingia ndani. Sitaki ile.
Atoke zuie nje.
Na ndio maana kama akiamua kurudi anarudi, anatulia na analala.
Sasa Osama.
Kama akiamua kufanya mambo yake anafanya.
Ndio.
Anakuwa hayupo nyumbani, yuko kwenye starehe zake. Lakini akiamua leo naenda kulala nyumbani kwa bi mkubwa analala.
Ndio.
Basi funguo nazo mimi. Lakini cha kushangaza ninavyokuambia Osam simuoni. Mlango hujafunguliwa. Mlango hujavunjwa.
Ndio.
Hujachonwa dirisha.
Da.
Ulikuja upepo tu wa maajabu wa maajabu mara yani yale kama mimi walivyoniamsha kwanza niwe macho. Alafu ghafla akasema kwanza nikamwangalia mzowanda wangu, naenda kumwangalia hayupo. Mimi nikavurugwa balaa, nikaamka asubuhi sielewi. Nampigia baba Osam, baba Osam mpaka sasa hivi hapatikani, sijui yuko mazingira gani. Sio ndio uko mapolini huko.
Wapo shamba itakuwa huko.
Umenielewa? Shamba huko naona kuna sometime anakuambia oya mama mtu, muda kupatikana umefika kutokupatikana. Mwenyewe akishakuwa mazingira tu unamuona anamcheki, umenielewa?
Ndio.
Sasa
Ehe.
nikasemaje mimi? Mwanangu nimezunguka kwina uliza hapa ulimuona tulimuona jana sio Nini? Kuna rafiki yake mtu wa mwisho akaniambia mimi jana tumeagana, akasema wewe mimi ngoja niende kwa bi mkubwa nikaangalia mazingira sielewi.
Ndio.
Nikapiga msosi na lala leo nyumbani. Leo stoki poa, kesho utanicheki asubuhi haya. Umeona, akasema kweli tulimuona. Basi kila ninavyotangaza sijamuona. Kabidi mimi sasa kuna mshambenga mmoja akaniambia oya, wewe unatafuta, ushatafuta sana mtoto wako, ushatangaza msikitini na mazingira yale ambayo alikuwa anafanya anajitamba mama Khadija na mwanae Khadija, jiongeze, kuna kaje kizembe wewe.
Mshambenga.
Mshambenga huyo. Sitaki kumtaja mwenyewe.
Anakwambia hivyo mama.
Na kuelekeza chimbo, nenda utafanikiwa. Akasema poa.
Ndio.
Nimeenda kwenye lile chimbo langu bwana, ambayo chimbo ni mtaalamu. Sawa nikaenda kwa chimbo Nikaenda zangu, nilivyoenda zangu pale rudi.
Mtaalamu. Yaani kiuni ndio chimbo mnasema nyewe.
Sasa hivi bibi salama. Bibi nilivyofika tu mimi sijahadisia tu, bibi kamwambia mimi naona kila kitu. We una moja, una mbili, una tatu kuhusu mtoto wako. Mimi tawile. Unaona? Akasema huyu mtu, yani huyu mtu achana naye, ni mkali, lakini kwangu mimi atatulia.
Ndio.
Umeelewa? Mimi nikasema poa, haina shida. Akanipa mara ya kwanza, nikaenda nikatumia vitu mazingira, si unajua ukienda kwa sababu wale hawezi kukuacha salama.
Lazima upende dawa zile.
Umeona, nikaenda nikafanya fanya, akaniambia sikiliza, akaniambia tego fulani, wewe mimi ninachokutuma nenda hapa mfuate mpaka nyumbani kwake, usiogope wewe nenda, mimi nimekutuma mimi nenda, na yaani nakuhakikishia wewe nenda. Mimi si ndio nikajipa kichwa kweli, nimeenda. Wewe jifanye kama unataka shoga yako vile, mali labda vile unaweza unavulialia, unaongeongea naye, labda anaweza akakufanyia wepesi mambo yakafanyaje?
Yakaisha.
Yakaisha. Mimi sawa. Kweli nikatoka hapa paka kwa yule bibi mama Khadija.
Mwenda kwa Khadija.
Ode. Vipi?
Uogope Mama Osam kwa Khadija.
Sasa mimi si mtaalamu, kashaniambia wewe nenda, kwa mimi najiamini hapo kuna kitu ambacho ninachojivunia.
Yaani mtaalamu kakupa dawa uende.
Niende. Kweli nimeenda pale mwanangu, nimempigisha saundi, nimeongea naye alivyoniagiza. Hamna nilichoambulia. Ndio kwanza kujitapa nini sijui nini, kaambia nataka shoga yangu. Nikamrubuni labda nitakupa madera, nitakupa vitu, tutakushonea vitambaa. Tutakuwa tunatoka tunaenda club, kitambaa cheupe, taarabu, vingunguti hapo, Magomeni. Umeona toka tunatoka toka. Achana na mambo ya Osamu, turudi urafiki wetu. Kunielewa yule mtu. Umenielewa? Basi mimi kabidi nikarudi kwa mtaalamu. Aliniambia nenda, afu kama hujapata jibu zuri rudi. Utavokuwa kikupa jibu zuri rudi, kikupa jibu baya rudi. Kasema sawa, mimi nikaenda. Akasema mimi mganga akaniambia mimi nimeoteshwa. Tulia. Hapa mtoto wako unamtaka umtaki? Nikamwambia mimi mtoto wangu hata kama kaondoka lazima nimtake. Kuna mtu anamkataa mwanae bwana.
Mtu anakataa mwanae, lazima mtake si mwanao bwana.
Sasa kama mjinga mwanao utafanyaje? Na sio wazazi, unajua? Nitie mwanangu poa. Kamuita, kafanya mambo yake, kafanya mambo yake, kafanya mambo yake, kamuita Osama. Huyu hapa.
Osama kaja mbele pale.
Aya.
Kwa Osama unaye karudi.
Yule Huyo bibi sio poa, tulia, mbona una haraka taratibu mdogo mdogo.
Wewe, na taratibu naogopa, namjua Mama Khadija mimi. Yaani mpaka umegeuka moto Khadija namjua vizuri. Na DCA.
Sikiliza. Yaani ilikuwa hivi tu, sema ndio hivyo tu.
Osama sikaja?
Basi sikiliza sasa, kaja. Kuja Osama pale joto limekuja.
Msukule kawa? Umekanyaga. Umekanyaga ule moto.
Basi huyu nikuhadithi. Baba Osamu mdogo, sikiza nikuhadisie.
Hapo sasa kidogo. Ndio
Mimi
Leo baba Osama
utakuja tu.
kabidi
mdogo.
Leo yeye.
Mnajoga kutupatia.
fanyaje?
Lazima siku ana shida lazima aje.
Anaona bana, basi nikafika pale mimi. Osamu kaja aka mwanangu, mimi tena nilivyomuona baba, ulikuwepo wapi babangu? Umekula kweli mwanangu?
Ndio.
Mbona ulivyokuwa hivi? Huko sijui ulikuwa unaishi mazingira gani? Unaniumiza mimi mama yako mwanangu. Unajua lazima mzazi kuongea umalizi, kama kuna kitu ulikuwa unamuelekeza mwanao afu mwanao asikii, lazima lile swala kila siku utakuwa unaliongelea, bado unaendelea tu kukemea mpaka aje kukaa level.
Ndio. Kweli. Hivyo.
Umenielewa?
Mwanao yule bwana.
Basi nikaongea, nilikwambia mambo mengi nikaongea. Basi mganga akasema basi tulia mama, nyamaza, usilie sana. Ngoja mimi nifanye mandingo yangu, atulia tu hadithi alipokuwa nini nini kweli. Akafanya mambo yake bibi bibi bibi, kafanya kafanya kafanya. Mwanangu kakaa anastuka kama alikuwa mtu alolala bwana. Mama. Mama anaanza kulia, nini mtoto wangu?
Yaani kama niko usingizini vile.
Nini ndo ananihadisia mama, mimi niko kijiji cha fulani hapo nilitoka tu hivi, kwa hiyo nilivyokuwa iko kijiji Nikastuka tu ghafla nimejikuta niko kwa mama Khadija. Na hapa sasa hivi nastuka niko hapa, nikamwambia mwanangu pole. Lakini tunavyoongeaga sisi watu wakubwa, watu wazima tulioanza kujua kuona jua kabla ya yenu.
Mtusikilize.
Amtusika mnatuona sisi yetu alishapita kizeezee. Nyinyi mnataka ya kisasa.
Ndio.
Kwa sababu ya kisasa mnaona ganda la ndizi, mnapenda kuteleza tu. Mnataka ya mbele, ya nyuma mtaki kuyaanza. Ndio haya alokukuta mtoto wangu. Tukaongea ongea na mtaalamu akasema mama mimi, akasema mama mganga akaniambia mama Khadija huyu anakutesa sana wewe.
Ndio.
Kashakufanyia vitendo vingi, kashakuharibia huyu mwanao, kashachukua nyota zake kibao. Huyu mtoto hata atachokifanya hamna, anamwaza mama huyu mwanamke. Tumfanyeje? Mwanangu akasema mama tumuue. Unanielewa?
Mumwe nani?
Mama Khadija.
Amwezi. Amwezi Khadija nyinyi.
Sikiliza sasa.
Utapotea wewe ndugu yangu.
Sikiliza sasa, kabla ya yote hayo wewe unahadisia mimi, yani wewe tulia. Basi mimi nikamwambiaje? Alokufanyia ubaya usimlipe ubaya hata siku hii, kama una hofu ya Mungu.
Ni kweli.
Lakini kama una hofu ya Mungu utafanya vitendo kama hivi. Sawa? Leo hii tumuue mama Khadija kabla siku yake haijafika, itakuwa zahma kwa Mwenyezi Mungu.
Mungu ni kweli.
Kumbuka mwanangu, huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tunaomba toba, tunafunga ili mali Mwenyezi Mungu atupunguzie madhambi yetu na adhabu za kaburi baada.
Madhambi na adhabu.
Umeona? Kwa hiyo tusifanye swala kama hilo. Kwa sababu hapana mama, mimi siwezi.
Ndio.
Nikasema basi at least umtie uchizi hangaike. Na wewe mganga, hata kama utamtia uchizi yule unachokiomba, unipe umwandalie na dawa, hata atavoteseka siku mbili tatu uje umuopoe. Umeona? Nikasema sasa na mimi nina vitu vyangu vikapanda.
Oh.
Vilivyopanda
Wadudu wako kupanda kichwani.
kichwani, wale wananilinda linda wale.
Walimu.
Wakasema, wakamwambia mganga, tunaomba tuitie huyo mtu aje hapa ndani ya rafi, tunataka aje. Umeona kweli? Yule kaita, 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 kafanya mambo yake, kafanya mambo yake. Sikaja mama Khadija bwana.
Live kaja Khadija.
Sasa uliza kilichotokea hapo rafiki.
Amempiga.
Watu ungempiga.
Kumbe
Oyo. Kuja pale yani tafulani tafulani tafulani. Mimi na yeye huku, mimi na mganga wake huku na huku, huku na huku. Hatimaye sasa uliokuwa peke yako mpeke yako, wawili ni wawili.
wawili ni wawili.
Mimi tena chali.
Yaani wawili kivipi kwa sijajua ni. Yaani wawili yule mganga na Khadija yani wawili.
Mganga, kumbe lao moja.
Mganga sio mganga na Khadija la wawili?
Mganga kila kitu. Sasa na sisi rais wetu Mama Samia anatuongoza. Kwa kumbe yule mganga anaongozwa na Mama Khadija. Sio unanielewa?
Mganga sio wa mchongo, mganga unakisa mganga wa Khadija yule. Sasa mganga.
Mganga. Ila sasa kile kila kitu kwenye kazi zake saa nyingine anamuita Mama Khadija. Umeona? Sasa zile alivyokuja yule alikuwa hajajua kama Mama Khadija ndio mwalimu wake. Umenielewa?
Ana kujua kama Khadija ndio yule.
Yeye alijua Mama Khadija si wengi.
Pole Mosamu kwa kuwa.
Asante. Kwa Mama Khadija ni wengi. Kwa hiyo akaita. Sasa kumbe kuna anavyokuambia yule mganga, kuna vitu vyake vizuri kwa hajaviseti kwa sababu unavyoita si unaona.
Ndio.
Kwa zile vitu sio vidawa dawa gani?
Sio vidawa, yani hata kama kaseti kwa mzuko wa Khadija. Ufalme wa Khadija ninavyosikia mimi, nguvu zake. Mimi yule mimi kwangu jue. So unajua pale mimi ni Khadija pale.
Ndio zamani.
Hey, mimi nishanichoka kutoka msukule. Mimi nishamshinda. Yule bwana yule kiboko. Hapo kazi mnayo.
Sikiliza sasa. Uvotoka hapo akaja. Tumepigana huku na huku kuna huko da, wakanituliza. Wakaninamisha. Jini langu likasepa, limechemka hapo kwa Mama Khadija.
Ndio.
Basi, oh mwanangu akawa ananisaliti pale pale, mimi sikutaki. Mama wewe sijui nini. Umeona sasa kati mimi nampambania nani? Yeye.
Mwanao Sam.
Basi, rafiki yangu sauti. Saa nyingine hivi utakuja utasikia imekata kabisa. Yaani leo ndio inatoka. Wakanikata sauti bubu.
Umekuchezea umekuwa bubu.
Ai.
Kuchezea Khadija. Na mwana sauti ya kasuku.
Yaani
Wale kiboko ule uko, yani ukosi guso le.
sasa chana na sauti ya kasuku, kumbe yule mganga sasa, kumbe yule mganga sio aliwapotea, si ilikuwaje, alikuwa na mtafaruku gani?
Kwa yule mganga na Khadija
Kwa hiyo nguvu zimekuwa za watu hao.
watatu.
Na Khadija hapo, Khadija si ndio hajaja naye je leo pale. Kwa hiyo siku zitakuwa za watu hawa.
Mama Sam angekufa.
Mimi niko peke yangu, mimi naelekea wapi?
Watatu.
Ndio maana ujio wako wewe mimi nimekuita unisaidie swala hili. Ndio maana maelezo yote.
Bwana sio poa.
Wewe unachotaka nitakupa mimi, tukisaidiana, tukishirikiana, letu likiwe moja.
Mama Sam pole pole, pole pole sana. Ninachotaka utanipa kweli Mama Sam. Hata hela.
Ile jambo lake.
Yale jambo lake
La ex utanipa leo.
Sio nitampa, tutakuwa karibu.
Tutakuwa pamoja.
Kwa sababu swala haraka hivyo.
Tutakuwa pamoja. Na mimi silimwambiaga huyu, mimi kwa mtu kusafiri safiri tulia mimi. Au tusingekuta.
Lakini usiwe muoga kwenye jambo hili, usiwe muoga.
Sasa sikiliza hapo, sikiza sasa. Sikiza Mosam, hapo umefika. Cha kwanza, yule mama Khadija yule. Yule si mama mkongo mimi. Mama Khadija usimwone vile mtaani mzuri anajamba vile anavaa vishungi na anatembea vile. Mama Khadija usiku akikopa. Mama Khadija ni mchawi mkubwa, bonde zima la Nyololo wanamjua Nyololo kule ni. Mama Khadija ni mchawi mkubwa. Hakuna mtu anamweza Mama Khadija. Labda nikwambie, mamangu mwenyewe mimi kamshindwa Mama Khadija. Mama Khadija sasa hivi ana kingdom, yani ana uchawi ule mzito yani Mama Khadija yani.
Sasa wewe utamuweza?
Yaani usiku macho yanakuwa mekundu.
Kwa hiyo unamuweza.
Nakwambia kweli? Mimi simwezi. Ila mimi nikaingia kama mama mkwe wangu. Uzoe ujumbe umetoka kwangu mimi. Bila mama mkwe wangu, mimi siku mbili nitaenda kwa Mama Khadija. Nitakaa chini nitaongea naye tu. Sio kama sio uchawi.
Wewe.
Yeye anataka muweze kabisa.
Wewe ndio atanifanya mimi niwe chiba.
Uweze kuwa chiba, uweze kuwa chiba.
Kwa sababu kumbuka wako watatu wale. Hapo waliokuwepo leo wawili, lakini hawa kwangu mimi wa kusini wote wamechemka, unanielewa?
Sasa wamechemka, Mama Khadija yake ndogo.
Wako tukimchukua na mwanamke wako wewe watatu, mimi nitawawezea wapi?
Watatu. Sasa sikiliza kwa makini.
Na lile zimu lao kubwa lile wanne, mimi niko peke yangu.
Wewe Mama Khadija ni shoga yako. Wewe unaona vicheko vyake ambacho tu vishaona na ufupi wake nywele vimba. Vicheko tu vile, sio mtu mzuri analomba yule.
Najua, mimi najua, sio kama sijui.
Unajua mimi silikwambia kipindi kile ni tukikuwa pamoja ningekukuta haya. Singekusaidia mimi.
Lakini sikiliza nikwambie, yule mganga angekopana mmoja na mama Khadija, yule mganga namuamini.
Sasa naomba Mama Khadija na yule mganga, Mama Khadija mkubwa. Yaani yule Mama Khadija akamfundisha yule mganga. Sasa atakusaidia vipi yule mganga? Hapa cha msingi yani kuna mganga mmoja wa kiume inabidi nikupeleke.
Ndio naomba msaada kwako.
Labda huyo kidogo anza maamuzi Mama Khadija.
Kwamba mkashindane sasa wewe na Mama Khadija mpambane.
Yule mpango situgombanishe bwana hapa.
Mimi sigombani.
Asijakasikia mimi nakupa asijakasikia bwana. Mama Khadija, naomba unisamee bwana. Haya maneno tusitugombanishe. Wewe
Basi mtangazaji huyu anamuogopa bado mkwe yake. Mimi nimefuata msaada.
Wewe bwana.
Yeye anataka kumsaidia.
Nakusaidia kini.
Sasa unisaidie.
Sasa wewe unamuogopa Mama Khadija?
Sasa sinapeleka kwa mganga wa kiume.
Ndio sasa si maana yake pale mtakuwa mnashindana. Mama
Sasa pale mimi najeka pembeni. Yaani pale mganga na wewe ndo mshindane.
Yaani sikiza, mimi ninachotaka msaada. Wale si wako watatu. Si unanielewa? Wale wako watatu ambao Khadija mke wako, mama yake na yule mganga, si ndio lao moja?
Khadija mke wangu mimi, mganga.
Sasa mimi hapa na mimi tuwe wewe na tumtafute na mganga ili swala tulifanye na sisi tumuone nani mshindi.
Sasa hapo nishaelewa. Fanye kumbe. Sasa
Kama yeye ni mshindi tunampa vyeo.
hapo sasa sikiza. Mimi kabla mganga sijakupeleka, wala sijamtafuta ni mganga naye. Ila sasa cha msingi huyo mganga anakuwa kwanza, mimi wa pili, wewe wa tatu. Na mimi lile ombi langu lile kuwa x vipi? Ukubali hapa mbele za watu. Ukubali mbele ya mtangazaji. Huyu siku alikuwepo siku ile. Na alinumbua huyu. Juma mkosa, usikubali hapa mbele za watu wasikie.
Mimi sijakukatalia mpaka kukufuata huko. Mimi wewe nimenielewa na wewe najua tatizo lako ni nini. Ila sasa tukishamaliza lile tatizo letu tumemweza kwanza, hata kwa mama kwa Khadija tuko, hata unaweza hata ukamshindi.
Sasa kwa mpaka tumalize zoezi ndo mambo yetu ndo tutaendelea nayo. Bwana unatengenezea bana hapo mchongo kama nilivyokipindi kile vizuri nyumba na zile bana.
Hapana. Yaani hamna, mimi niamini mimi. Yaani mimi baba Usamu naweza sasa mchongo mganga wetu tukimpata sio mchongo kama yule wa mama Khadija, tuachane naye. Hata kwa sababu atashirikiana mara kibao. Yaani pale yule kwanza sasa umeona yule mganga alivyonigeuka. Sio poa. Yule aliokuwa ananipa data kanipiga cha. Mimi sasa nikawa bubu.
Kwa bubu.
Sasa je? Kwa sisi tukimpata wa kwetu, sasa sisi ndo vizuri kwanza, alafu tutamtafuta na mama nani yule?
Mama nani? Mama Ventishi.
Mama Vintishi.
Mama Ventishi.
Sisi tushirikiane. Tuwe
Lakini huyu apendani na Mama Venti.
Mimi si Mama Ventishi ngeneza. Nilimchamba kwake, akaja kwangu sio.
Mtaombana msamaha.
hamna swala linawezekana.
Ila sawa sikiza. Sababu mimi nataka cha uvunguni.
Wewe vipi? Sharti utainama.
Wewe nitainama kwa mimi sabini jishushe nimombe msamaha Ventishi na Maventishi sasa tunakuwa hawa wanne.
Sasa. Wanne wale wanakuwa wanne wapo, yupo ambaye mkubwa wao.
Watatu. Hey, wanakubwa tena.
Hilo ndo balaa hilo.
Yeah.
Lina mipembe au?
Nini pembe?
Hii kazi itakuwa hii kazi, yani tujipange ni kisawa sawa.
Majini. Yaani hapa tunajipanga wale wako wanne na sisi mpaka atapatikana mshindi.
Yaani Mama Osamu kama mtaka mwanangu pesa leo na tujipange kwa mganga tukienda sisi wao sio wapo nne na jitu lao kubwa leo. Kiongozi wao na sisi tuko nne. Yaani sasa ndio una shida sana. Ukaamba kula paka inabidi paka ule. Utoe unywa damu zile. Tupambane naye.
Upo tayari kula paka?
Lakini na tatizo.
So mtaka mwanao?
Taka mwanangu.
Ndio kula paka, kula paka.
Unakula? Paka mweusi.
Hata akiwa
Huyu ndo mganga mimi. Sio mganga wa mchongo useme eti kula kuku, eti kula kuku, kula paka, kwa paka unakula na watu wanaona, unaona sasa live ni kula paka. Mwana anarudi sana.
Hamna.
Anarudi mwanae.
Usimpangie mtu, vitu vingi vipo vya kufanya. Sio mpaka kula paka bwana. Huwezi jua sasa. Kwanza hatujampata.
Osama anapatikana.
Hatujampata huyo mganga, tujue masharti yake.
Utampata, yupo tu.
Afu mimi nasikia huko Kolelo huko kwetu Uzalamuni mimi ndio shachemka. Mimi nimejivunia niende kwa Wazalamu, kumbe Wazalamu wenyewe ndio wale masnitch.
Ndio kwetu kwa Luguru Kolelo huko kwenye mizimu ya Kiluguru huko mpaka yaani wewe unataka kushika mimba unapata mimba kwa Kolelo. Unakujua wenyewe kwa Luguru kwenye mizimu Kolelo. Mimi nitakupeleka Mosam.
Kwa kuwa mmeshakubaliana mimi sina shida. Naomba tu tuishie hapo.
Mtangazaji, sisi tushakubaliana.
Mimi nataka tu nione kweli mnaweza vita. Maana hivi vita
Sisi tutapambana, sisi jeshi la watu hawa. Mimi, Mama Vintishi na huyu Juma.
Mimi sasa hivi naongea kama Juma sasa kidume. Sasa hivi sababu nimekubaliana na Mama Osam, niko upande wa Mama Osam. Sasa hivi vita hii tumeanzisha nao wameanzisha, tunaimaliza. Tujiona ni mshindi. Wewe Mama Osam, usiwe na wasiwasi.
Lazima, kwa sababu kwenye mpira wa Simba na Yanga lazima apatikane nani? Mshindi.
Mshindi. Mashabiki si wapo, utaona.
Kama tumeacha na yetu kwa mara kwanza, tafadhali subscribe leo tuone vita inana naenda kurogwa kati ya Mama Osam na Mama Khadija.